محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على هذا النبي الممجد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أولا أوصي وأوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته في علاه. أيها الإخوة الكريم، أما بعد. Awali ya kwanza, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya himidi ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tuchukue wasia ambao uliokuwa bora, ambao haupitwi na wakati. Huu unatakikana kukumbushana popote pale tunapokutana, kwenye ijtimai ya aina yoyote, kwenye ghaflati mbalimbali, kwenye pahala popote, lazima tuchukue fursa ya kukumbushana, kwani kukumbushana ndiyo nasaha isiyopitwa na muda na ndiyo nasaha yenye faida hapa duniani mpaka kesho akhera. Kwamba hivyo basi nichukue fursa yangu kukuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika wasia uliokuwa bora, nao ni kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kumcha Allah subhanahu wa taala ndiko kufaulu kwa mwanadamu hapa ulimwenguni mpaka kesho akhera. Allahumma ja'alna minal faizin. Sambamba na hilo lakini pia tuweze kumtakia rahma na amani ziweze kumwendea kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeupigania Uislamu mpaka kutufikia mimi na wewe leo, kwamba hizi ni jitihada za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizozifanya katika kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ama almawdhu li khutbatina alyawma, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo, kwamba tutazungumzia kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuijua nasabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mazazi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunaelezwa amezaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, na mwezi tuliokuwa nao ndio mwezi ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwa al-karim, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulida bi Makkah, alizaliwa katika mji wa Makka yauma al-ithnaini, siku ya Jumatatu ndiyo siku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Rabi'in al-awwal, katika mwezi mfungo sita. Na mwezi tuliokuwa nao ndio mwezi ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, mwaka aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliitwa Amul Fili, mwaka wa tembo. Uliitwa Amul Fili, mwaka wa tembo. Uliitwa mwaka wa tembo kwa sababu ambazo zimepatikana ndani ya siku au ndani ya mwezi alokuwa akizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatueleza, anasema sababu za kuitwa mwaka wa kuzaliwa kwake Amul Fili, wasumia Amul Fili wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, na uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa tembo, lianna malika alhabashati, kwa sababu kwamba mfalme wa Habeshi arsala ama wiladatihi jaishan, alilituma mwaka wa kuzaliwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeshi ila Makkata, kwenda Maka, lihadami alkaabati, kwa lengo na madhumuni waweze kwenda kuivunja Alkaaba, waweze kwenda kuisambaratisha Alkaaba. Kwa hiyo mwaka aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilitumwa jeshi kwa niaba ya kwenda kuivunja Alkaaba, na hiyo ndo ilikuwa sababu ya kuitwa mwaka wa kuzaliwa kwake kwamba Amul Fili, kwa sababu ndani ya jeshi hilo kana fihi fi'lun adhim, na ndani ya jeshi hilo kulikuwako na tembo alokuwa mkubwa sana, kwamba katika hilo jeshi ambalo lilitumwa na mfalme wa Habeshi kwamba ili liende kuvunja Alkaaba, kulikuwa ndani yake na tembo mkubwa. Kwa hiyo ukaitwa mwaka wa kuzaliwa kwake Amul Fili, kwa sababu lile jeshi lilivyotumwa lilikuwa limeambatana na tembo mkubwa. Fa ahlaka Allahu jaishan, akaliangamiza Mwenyezi Mungu jeshi hilo, liikraman au ikraman liwiladatihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kukirimu mazazi ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alilituma jeshi mfalme wa Habeshi kwa lengo la kwenda kuivunja ile Alkaaba, lakini Mwenyezi Mungu akaliona hilo. Baada ya kuliona Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa ahlaka Allahu jaishan, akaliangamiza jeshi hilo. Na imeelezwa kisa hiki kimeelezwa vizuri katika Suratul Fi'l, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al qaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul, kwamba hivi hamkuona Mola wenu alivyowafanya watu wa tembo, kwamba Mwenyezi Mungu analo jeshi, jeshi ambalo akilituma au akiliandaa kwa lengo la maangamivu, basi linaangamiza vibaya mno. Anasema maangamivu yake, namna walivyoangamizwa hawa watu wa tembo pamoja na tembo wao, ni bora hata ya mtu ambaye amepigwa na risasi, awezekana akaonekana vipande vipande. Lakini ndege waliotumwa kwa lengo la kwenda kuangamiza lile jeshi ni ndege ambao walitumwa kwa niaba ya kwenda kuliangamiza lile jeshi, lakini katika miguu yao walibeba mawe, mawe ambayo kila ndege aliweza kubeba mawe matatu matatu, kwamba historia inavyotueleza kwamba kila ndege alibeba mawe matatu matatu, na alipofika karibu na lile jeshi aliyaachia yale mawe yake, na kisha baada ya hapo namna ya uangamivu wao walivyoangamizwa, kwamba waliangamizwa ni kana kwamba baada ya maangamizo, kwamba walionekana ni sawasawa na vitu ambavyo vimetafunwa kisha baada ya hapo vikatemwa. Kwa hiyo la ya'lamuhu junuda rabbika illa huwa, kwamba hakuna anayelijua jeshi la Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye anayajua majeshi yake. Sasa namna alivyoyatuma yale majeshi yaliwaangamiza wale watu kwa lengo na madhumuni ya kuliheshimu na kulikirimu mazazi ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliangamizwa kwa lengo la kukirimu mazazi ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama watu waliadhibiwa kwa namna ya adhabu ya dizaini hii, vipi Mwenyezi Mungu akiona pale ambapo unaharibu na ni sehemu ya matizamio yake unaharibu, au kwamba ni sehemu ya watu wanapomwabudia unaharibu, vipi akikutumia jeshi likakuharibia? Vipi akikutumia jeshi likakuharibu wewe? Kama aliweza kulituma jeshi kwa lengo la kuheshimu na kuyakirimu mazazi ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu waliangamizwa kwa namna ambavyo walivyoangamizwa, bimaana ni kana kwamba na mfano wa watu au vitu vilivyotafunwa kisha vikatemwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadil muhtadun. Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Awalan usi wa usikum binafsi bitaqwallahi marratan thani fi khutbati thani. Nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu sambamba na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala katika hutuba ya pili. Amma la unwanu la khutbatuna al-yawma, ama hutuba yetu ya leo kwamba tumediriki kugusa kutizama mazazi ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio mwezi ambao tuko nao hivi sasa, kwamba amezaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rabiul Awwal, lakini siku ya Jumatatu, usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu tarehe 12 katika historia zinatueleza namna hii, lakini wengine wakituambia kwamba tarehe 13. Kwa hiyo hizi zote ni magawanyiko ya mapokezi ya wanaochuoni namna walivyopokea. Kwa hiyo amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake Amul Fili, kwamba ni mwaka wa tembo, kwa sababu kwamba mfalme wa Habeshi alilituma jeshi kwenda kuangamiza Al-Kaaba, kuivunja, kwamba watu wasifanye ibada tena ya tawafu pale. Lakini Mwenyezi Mungu akaliangamiza jeshi kwa kukirimu mazazi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya yote ameyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake Amul Fili, mwaka wa tembo. Kwamba tumeisoma historia kwa ufupi ili lengo kutizama ni muda ambao tuliokuwa nao ni mchache, na tumesoma kwa ufupi kwamba historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ndefu mno.
Historia ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toka mama yake anapata ujauzito na baba yake anafariki, anamwacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa tumboni mwa mama yake na umri wake ni miezi 2, kwamba ni kuonesha mama yake aliyapitia mengi katika ujauzito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumetizama mwaka wa kuzaliwa kwake, kwa nini uliitwa Amul Fili, na tumejua kwa sababu ya kwamba uliitwa mwaka wa tembo kwa sababu alilituma jeshi hilo mfalme wa Habeshi kwa niaba ya kwenda kulivunja Alkaba, na Mwenyezi Mungu akaliangamiza jeshi hilo kwa sababu ya kukirimu mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyakirimu mazazi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah huyo huyo ndiyo ambaye ametuhusia mimi na wewe tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihim wasallimu taslima. Sasa haya ni maneno ambayo yanatuonesha sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusisha na jambo muhimu la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni wajibu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khalifat nabika la tahqiqi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa an baqiyati ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya aziz ghaffar, birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdal wa ajal wa aqimis salah.
أعوذ بالله